Dada Hamida, karibu sana.
Asante.
Umetokea wapi? Umetusikia wapi?
Mimi nimetokea Mbagala na chanzo cha kuwasikia ni mama yangu.
Mhm. Mama yako ama mzazi?
Mama yangu mzazi kabisa.
Ehe.
Aliona mtandaoni, akanitumia kiklipu, ulikuwa unamhoji mdada hapa, alisema amefungua duka linaitwa Mina Outfits, sijui outfit.
Ehe. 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 Wow.
Alinitumia hiyo.
Ehe.
Akaniambia, unaionaje hiyo? Sasa mimi kama mimi ninahitaji sana kupata pesa kwa sababu sisi kwenye familia tuko watatu.
Ehe. Okay. Okay.
Alafu mimi wawili, I mean watatu namaanisha na mwanangu. Tuko wawili, na mtoto.
Ah, na wewe una mtoto? Okay.
Tuko wawili, alafu mimi ndo dada, alafu na mdogo wangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu Mungu, yani tuseme so, yani kwa bahati mbaya sana au so tuseme so bahati mbaya ni kwamba mama yangu babangu hana ile kusema hapa ndo nyumbani kwetu.
Mm.
Mfano mimi hapa nimetoka hapa, najua hapa mimi hapa ndo kwetu, hapa ndo kwa mama kwa baba.
Mhm. Mhm.
Yaani baba yupo na mama yupo, lakini sio mazingira kila mtu ana kwake. Hata mama yangu kusema hichi ndo kibanda chake hana.
Mm. Mm.
Ila Mungu akamjalia, hapana, aishi pamoja.
Wanaishi pamoja? Ah, kwa hiyo baba na yeye yuko kivyake, mama naye yuko kivyake. Kwa hiyo nyie mlikuwa mnaishi kwa nani? Kwa baba au kwa mama?
Kwa ndugu tu, leo kwa hapa, kesho kwa hapa. Mfano mimi hapa ikatokea nikapanga.
Aha.
Kwa hiyo mimi hicho kitu sijakipenda. Mimi binafsi,
Wewe ulikuwa umepanga? Wewe ulikuwa umepanga. Kwa hiyo chumba chako umemwachia nani sasa hivi?
Chumba changu nimemwachia mama, kodi yangu ikiisha itabidi akachukue vitu, ajue pa kuvipeleka au kama ataweza kuendelea sehemu yoyote aendelee navyo.
Mhm. Mhm. Na mama naye amepanga.
Mama hapana, yupo tu.
Anaishi wapi sasa?
Hayupo kwa kakake, lakini ni kwamba alikuwa amefight, Mungu amjalia akajenga mama.
Kwa kakake. Okay. Nani? Mhm.
Ila ujengaji wake ameisha ni kwenye lintani, mabati kila kitu haijakamilika.
Ah, haijakamilika. Okay.
Sasa mimi ninachopenda sana ni mimi kuona nyumbani kwetu ni hapa ehe.
Mm. Okay. Okay, okay.
Kwa hiyo mimi napenda sana kwanza kumsupport kwanza mama yangu.
Mhm. Mhm.
Siwezi kusema eti ningepata nitaenda kufanya biashara kwa sasa hivi.
Mm, mm, mm.
Ni tumejenga ni kwamba afight huku mimi ni fight huku, tumalizie pale palipoishia. Ambako yeye ndo anakaa na mwanangu kutokea ni mwanangu ajue hapa ndo kwao, sehemu ya utulivu ambayo leo utaenda kwa shangazi wala kwa mjomba.
Mm. Mm.
Sijui maisha ya ndugu muda mwingine anakuwa hayapendezi.
Mm. Mm. Ni kweli, ni kweli.
Kwa mimi binafsi nimepanga nimsaidie mama pale pale alipoishia yeye.
Mm. Mhm.
Tuunganishe nguvu zetu pamoja, tumalizie, apate sehemu ya kustirika yeye pamoja na mtoto wangu pamoja na mdogo wangu.
Mhm. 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 Mhm.
Kwake ni kwangu na kwangu pia ni kwa mdogo wangu.
Mm.
Kwa hiyo tutashare nguvu na mama.
Okay. Mm.
Tutakapomaliza, Mungu akipenda, nitaendelea sana mkataba mwingine, Allah tu anipe pesa na nguvu kwa ajili ya kutafuta sasa msingi wa mtaji.
Mm. Mm. Okay.
Ila kwa sasa kwanza natamani kwanza tumalizie nyumba ya mama.
Mm. Wow. Hamida, yani story yako iko nafikiri watu wengi sana wanaguswa na story yako. Yani sio maisha, yani hiyo historia yako sio maisha yako mwenyewe.
Sio ya kwangu.
Yani ni maisha ya watu wengi sana. Wengi sana wanaishi hayo maisha. Kwa hiyo umefanya uamuzi sahihi. Actually mama ndio alikupa hii fursa. Angekuwa ni binti mwingine labda angeona haina maana. Ah, mimi niende kule nikafanye nini? Lakini wewe umeona ni fursa, wacha niende. Na malengo yako ni sawa, vipaumbele vyako kama mtoto wa kike. Yaani sijui kwa nini nakuaga hivyo. Hata mimi mwenyewe nilivyoanza kufanya kazi za ndani, yani nilikuwa naangalia nyumbani kwetu nasema hakuna, yani hakuna nyumba yani ambayo ukisema watu wakija wanasema hapa ni nyumbani kwetu. Kuna zile nyumba za tope.
Ndio.
Nikasema kwa hiyo mimi na mimi niliwekeza nyumbani kidogo, japo sijafanya ile finishing ya mwisho ile, lakini kuna tushaezeka nini, yani watu wakija pale wanafikia humo humo hivyo hivyo.
Ndio.
Lakini Mungu atasaidia tutamalizia. Ndio maana nasema usifikiri uko peke yako, tuko wengi.
Amina inshallah.
Tuko wengi, yani maisha yetu yanafanana.
Wengi.
Maisha yetu yanafanana kabisa. Na wala hata usione kama labda kwa nini mimi hivi, hamna. Yani ni maisha ya kawaida. Sawa eh? Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba Mungu ametupa nguvu na uwezo wa kutafuta utajiri.
Sawa.
Wazazi wako wamekuzaa na wao walivyoweza kuishia kufikia ndio hapo, kama hivyo mama akajitahidi kapeleka nyumba kanyanyua mpaka hapo ilipo. Sasa na sisi tupambane kivyetu ili tuchangie pale ambapo wao wameishia, tunasogeza mbele.
Ndio.
Hakuna kunung'unika, hakuna kusema sijui Mungu nini.
Amna.
Mungu ameshatupa akili, nguvu, sasa ndio tupambane kubadilisha maisha yetu.
Ndio.
Kwa sababu ungekaa tu hayatabadilika. Lazima uchukue hatua, lakini hatua ziwe nzuri.
Kweli.
Hatua ziko ziwe nzuri, kwa sababu unaweza kuchukua hatua za kwanza kwenda kudanga, kufanyaje, unazidi kujipoteza.
Nzuri. Mm.
Lakini ukienda kufanya kazi za halali na ukamwomba Mungu akutangulie ili uzifanye kwa uaminifu vizuri, kwa nini usifike?
Mm. Unafika.
Unafika, dada Hamida, unafika vizuri kabisa.
Mm.
Kwa hiyo mimi nakukaribisha sana na nakuhakikishia kwamba yani malengo yako utayatimiza ukiendelea kufanya wajibu wako.
Asante.
Wajibu wako wewe ni kufanya kazi.
Ndio.
Sasa vile Mungu atabariki kazi ya mikono yako, wewe mwachie, kwa sababu yeye huwa ni mwaminifu. Mungu hana ahadi za uongo, kwa sababu yeye sio binadamu, eh?
Ndio.
Ehe, kwa hiyo sisi tufanye kazi. Ndio maana mimi ninachosema hapa, tufanye kazi, tuchape kazi. Tusi mambo ya uvivu vivu, wadada wakija hapa wenye nani za kivivu na warudisha kabisa. Ni wai, kwa sababu hatuwezi kufanikiwa kwa uvivu. Lazima tuchape kazi ili tuweze kufanikiwa, kwa sababu uwezo sasa wa kufanikiwa uko ndani ya mikono yetu.
Ndio.
Ndio maana tuna mikono. Umeelewa eh? Ndio maana tuna akili, sio kama wanyama.
Eh.
Sisi sio wanyama, yani kwamba paka ukimweka hapo mpaka uje umpige na teke tena ndo atoke. Sisi ni binadamu, tunaweza kufikiria, tunaweza kutengeneza vitu, tunaweza kuboresha vitu. Watu ambao wanahitaji tukawasaidie kazi, basi tukawasaidie kwa uaminifu na kwa bidii zote. Si ndio?
Ndio.
Hapo ndio Mungu anapoanza kukupima, kwa sababu ukiwa mwaminifu kwa madogo ndivyo ambavyo Mungu atakubariki kwa makubwa.
Ndio. Mm. Kubwa.
Lakini haya madogo ukichukulia poa, kazi yenyewe hii kazi gani? Ndio hivyo hivyo utaishia. Hamna hutapata chochote cha maana. Kwa hiyo dada Hamida, karibu.
Asante.
Wadada Center umeionaje?
Ni nzuri sana. Hata mamangu anasema hana wasiwasi kwa sababu nimefikia hapa. Kweli.
Mama yako hana mashaka na mimi.
Ana kabisa.
Hao ndio wamama.
Ana tabia kwamba ukienda sehemu ya mbali naye anakuwa kama anahuzunika. Lakini nikamwambia mama, mbona leo naondoka afu mbona sikuoni hata ukilia, ukuhuzunika? Sina wasiwasi kwa sababu upo mikono salama.
Oh, jamani.
Akanijibu hivyo. Nikamwambia inshallah.
Oh, wow, wow, wow.
Eh.
Hebu ona jinsi ambavyo yani kuna wamama wamejenga imani na kazi ninayoifanya.
Mm.
Nawezaje kuangusha? Na sio wao tu.
Hapana.
Kwa nini nafanya hivyo? Ni kwa sababu kwanza nafanya ili Mungu abariki hiki ninachokifanya. Kwa hiyo ukifanya kitu kwa sababu unataka Mungu akibariki na Mungu akione, binadamu wenzio wote watapenda, kwa sababu utafanya kwa uaminifu, utafanya kwa karakta za kimungu, hautamuumiza mtu.
Mm. Ndio. Zaidi. Mm.
Umeona eh? Kwa hiyo nimefurahi sana, msalimie mama sana. Msalimie sana. Haya dada Hamida, karibu mwaya.
Asante sana. Asante.
Kachape kazi, kachape kazi dada yangu.
Mm.
Hela zipo. Sawa eh?
Sawa.
Hela zipo.
Zipo.
Watu hawapati hela nzuri, hawalipi vizuri kwa sababu ya uvivu na kutokujiongeza, lakini hela zipo.
Mm.
Ukifanya kazi vizuri, wewe utakuja kuniambia. Yaani fanya kazi vizuri, bosi wako mwenyewe atakung'ang'ania, atakulipa vizuri na wewe utafanikiwa.
Inshallah. Mm. Sawa.
Yeah.